Basi siendi kunywa pombe chini tukulane.
Enda utibiwe. Umevaa ngodha ama hujavaa ngodha?
Sina ngota.
Hebu.
Wasichana wanavalia ujinga juu ya Passaris. Nikuulize, Passaris ameonyesha juzi watu matako. Na tena anakuja kutuambia hata ukiona matiti yangu kama unanitaka unasema.
Sasa wajua, leo nilipotoka nyumbani nimevaa, unaona kidogo hapa juu, na ni yangu, si ya mtu mwingine.
Mimi iwe nataka. Uski.
Watoto wa single mother hawana adabu na hawana malezi bora, kwa sababu ukiangalia kama huyu msichana mama yake ni mtu alikuwa anajiuza, so ana akili, ako na akili ya kujiuza. Mimi nasema hivi nikirudia na bila kuficha, hao wanawake wote wenye unaona wanakunywa pombe, hawa ni watoto wa masingle mother, na malezi yenye wamelelewa ile maisha yenye mtu hana akili ya kufikiria nimezaliwa na baba na mama, juu mama yake labda alikuwa anajiuza. Kama huyu msichana ukimwangalia vizuri, huyu msichana ukimwangalia vizuri, huyu msichana mama yake ni mtu alikuwa anajiuza Koinange Street. So ile malezi amelelewa ni the same same na Passaris. Juzi anaonyesha watu matako na matiti. Angalia mtu kama huyu hata akitolewa.
Esther Passaris ni mtetezi wa wanawake, ndugu yangu.
Esther Passaris, kwanza Esther Passaris ukienda nini? Wanaita hapa nini?
Koinange Street.
Koinange Street. Passaris ni mtu wa kwanza kuanzisha Koinange Street, kujiuza huko. That lady. So msiniambie ati Passaris, my friend, my dress my joy, hiyo ni ujinga ya Passaris, ametoka naye India kwao.
Anatetea wanawake, ndugu yangu, anasema my dress my joy. My dress my joy.
Ndio kwa sababu unaona wasichana wanavalia ujinga juu ya Passaris. Nikuulize, Passaris ameonyesha juzi watu matako. Na tena anakuja kutuambia hata ukiona matiti yangu kama unanitaka unasema, which means hata jaisha. Ndio tunaona huyu malaya mwingine mwenye alikuwa na huyu malaya mwingine anashikwa. Anashikwa. Then wanamuonyesha, anaonyeshwa kuma yake. Then kutoka hapo ati Passaris leo hii anatuambia ati ukinitaka kama unanitaka. My friend, Passaris umepita uko menopause. Wewe ndio unafanya wasichana wanafanya ujinga kama hiyo. Wewe umekuwa kwa street Koinange ukijiuza. Then kujiuza kwako ndio kumefanya wasichana wanajiuza. Mpaka sasa hii watoto wa masingle mother ndio wameharibika kuliko wenye wako na wazazi. Era hata ule mtoto mwenye mzazi yake amekufa, mama yake amekufa. Sasa mtu akiniambia maneno na Passaris na huyu msichana ni the same. Ni the same. So mimi mtu haachani na upande kabisa. Nyinyi mnashika mtu, mnataka kushika mtu. Mnataka kushika mtu mwenye hana hatia. Mwanaume hana hatia. Juu ya ujinga ya malaya, mtu mwenye anajiuza, mama yake amejiuza, yeye pia anajiuza. Anatoka kwa nyumba kama hana pandi. Hata Passaris the same same. Akitoka kwa nyumba akienda kwenye alikuwa ameenda, hakuwa na pandi. Alikuwa anataka kuonyesha wanaume nini? Na matiti. Na ni mtu ako menopause. So Passaris yeye ndiye analeta hii shida yote. Koinange Street, the former or the king wa maslay queen ama malesbian ni Passaris. Ndio kwa sababu unapata Passaris several time ako hizo mahoteli kubwa kubwa, anatafuta vijana wa wenyewe wenye wanapika pale kwa hizo mahoteli, ni kupatiana namba. Kesho yake nitakupigia simu tukutane kwa nipla. Hiyo pesa yenye unatumia ya umalaya wako ndio inafanya saa hii huyu malaya mwenye watu wanatuambia Opande ashikwe. Wewe ndio umeleta hiyo shida yote. Passaris. Mimi nasema nikirudia, watoto wa single mother hawana adabu na hawana malezi bora, kwa sababu ukiangalia kama huyu msichana mama yake ni mtu alikuwa anajiuza, so ana akili, ako na akili ya kujiuza, na ni mtu alizaliwa tu kibahati mbaya. Halafu sasa hii unasikia wanawake wanaenda kustorm embassy ya nini ya Amerika juu ya Opande. Juzi mbona hao wanawake wenye the same same, mbona vile huyu jamaa wa Uber alifanyiwa hiyo mateso yote, gari yake ikaharibiwa, au watu wakampiga, au wasichana, mbona hawakuleta hii haki kusema wasichana mnatudhalilisha kupitia kitu yenye mmefanyia huyu mtu wa Uber? Leo hii Ati mtu wenu malaya mwenzenu ndio mnakimbia kwa embassy kublock Opande asijaribu kurudi US. Alafu Mosiria aongei. Mosiria anatetea malaya. Juu anajua vizuri analalanga huyu msichana. Sonko ninajuanga kwa ni mtu ako brave. Lakini ukiona Sonko hajaongea, anajua hii ni malaya. Na Sonko pia kuna wasichana. Hata msichana wake akifanya vitu kama hizo, Sonko hawezi akakubali. Lakini Mosiria, mtu mwenye ametolewa kwa mazingira ya sijui ya ati environment sijui nini, saa hii anakuja kujifanya anatafuta kiki. My friend, kiki yako kula na malaya wako huyu. Huyu ni mtoto wa single mother, wacha atolewe nguo zote. Juu saa ile anatoka kwa nyumba alitoka kama hana suwari. Juu anajua penye anaenda, anaenda tu akiinuliwa nguo hivi inaingia direct. Naye mnani, naye Opande si mjinga, naye akaamua basi nataka kuonyesha umalaya yako mahali inafika. Juu kwa sababu hata Passaris kitu yenye alifanya juzi, kingekuwa na mjinga tu fulani, huyo jamaa hata huyo mtu angekula Passaris kwa umati ya watu. So anapiga hapa mdomo. Juu anajua vizuri watu wanaharibia wasichana masingle mother. Juu Passaris ni mtoto wa single mother. Huyu msichana
Kwa hivyo unamaanisha Esther Passaris anafunza wasichana hiyo tabia?
Esther Passaris ndiye anafunza. Ndiye anawafunza. Kama si yeye, hii kitu ingefanyika jana. Yeye ndiye ameonyesha wa kwanza. Alafu wa pili ametoka kwa nyumba kama hana nini pandi. Alafu mnaniambia ati James Opande ndio ako na makosa. Bwana, wacha niwaambie Esther Passaris, hii ni mzigo yako. Na wote wenye wanajiuza, nataka kuambia hivi. Serikali mkipenda, mkiona mwanamke kama huyo ako hivyo, huyo mwanamke ndiye anafaa ashikwe apelekwe Kamiti ama apelekwe hapa Lang'ata kwa women in prison, awekwe huko. Juu hiyo tabia, kuna mtoto anaweza pita aone vile amekaa. Ndio unaona wao wanawake wenye wanavalia nguo fupi fupi, kumbe wavaliange suari. Ni watoto wa single mother, hawana hata akili. So mimi nasema nikimaliza nasema hivi, Passaris, Mosiria, Nuru Okanga, bwana, waje niwaambie kitu moja. Wachaneni na Opande na polisi yeyote mwenye atashika Opande. Huyo ukimwangalia vizuri, kuna mtu wa bodaboda anamkulia bibi. Ndio kwa sababu. So hao watoto wa single mother wenye hawavai suruali, wacheni wamulikwe. Na Opande amefanya kitu mzuri, na ninasema congratulations Opande, na mwenye anashika Opande atatuambie anamshika juu amefanya makosa gani. Wakishikwa washikwe wote. Asanteni.